Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu yangu Muislamu, leo nakuletea hadithi inayoonyesha hatari ya mtu kuacha kuswali swala la asiri. Tusikilize hadithi hii. An Buraidata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taraka salata al-asri faqad habita amaluhu, rawahu al-Bukhari. Ndugu yangu Muislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii anayosimulia Buraida, Mtume anasema man taraka salata al-asri, atakayeacha kuswali sala la asiri, faqad habita amaluhu, hakika amali zake zimeporomoka, yani zimebatilika. Ndugu yangu Muislamu, kuporomoka amali zake maana yake kama ulitenda amali njema ambazo ukapata thawabu, basi thawabu hizo zitakuwa zimefutwa kwa sababu ya kuto kutekeleza swala la asiri. Hadithi imepokea Imam Bukhari. Hivyo ndugu yangu Muislamu, na kunasihi wewe pamoja na nafsi yangu tujitahidi kwa hali na mali kutekeleza ibada hii ya sala la asiri na sala zingine, kwani hakuna kipingamizi chochote maadamu Allah ametupa neema zake za afya na neema zingine mbalimbali. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumia afya zetu kutekeleza yale ambayo yeye ametuamrisha tuyafanye. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.